Boise, Idaho, miaka 6 iliyopita ni tofauti kabisa na sasa hivi jinsi tulivyo. Tulipofika hapa 2013, nilipofika mimi hapa, tulikuta sehemu nyingi sana ambazo zipo wazi, zina mauwanja makubwa mno ambayo yale mauwanja yana pori, lakini kwa sasa hivi yale mauwanja yote mengi yamejengwa majumba makali mno makubwa, magorofa ya hali ya juu. Downtown inazidi kupanuka, lakini pamoja na mazuri yote ambayo yanazidi kutokea Boise, kwa maana ndo jina nzuri ambayo tunataka kuita Boise na sio Boise. Ya mtanisamee pale nitakapo wanaita Boise tena, kwa maana ni mazoea. Maisha yanazidi kwenye gharama, majumba, bei ya vitu na hata mahospitalini na kadha, kila kona, kila kona watu wanalalamika jambo hilo hilo moja, kwamba life, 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 life. So kwa hiyo siku ya leo nataka kidogo tuchambue chambue mawili matatu, na mada hii itakuwa endelevu katika wakati mwingine tunaokuja. Tutatamani kupata kidogo mtaalamu mzuri ambaye atatufunulia kiundani sana. Saizi ukienda kwenye mabenki, kwa wale ambao wanataka kununua majumba, utasikia wote wakizungumza California people, California people are moving here a lot. Ili inapelekea kwamba maisha inazidi kuwa expensive, manyumba zinazidi kupanda bei sana. Ndipo tunapokuja kujiuliza kwamba je, maisha ya watu wa California kwani ndo matajiri sana kiasi kwamba wanapokuja hapa wao waogope hata bei zilizopo hapa, eh? Na mwisho siku wanajikuta kwamba wamekuwa wakipelekea vitu vizidi kupanda bei sana. Kuna jambo moja ambayo nilikuwa nikizungumza na jamaa fulani akaniambia hivyo, okay, nikamuuliza hivi serikali haiwezi kaingilie kati kuambia bana watu wenye manyumba, jamani, kama vile jinsi waga tunakuwa tunakubaliana hii ndio pesa ya mwanzo ya mshahara wa wafanyakazi, na pia na hii ndio iwe bei ya mwisho ya kusema bana, okay, msiwakabe watu wangu hapa hivi, kwamba watu waendelee kuwa na uwezo wa kuafford zile nyumba. Jamaa kanijibu kwamba bana, kila Mmarekani ana ndoto ya kuwa tajiri, na ili awe tajiri, ili mradi bado hajavunja law, hajavunja sheria za Marekani, akiweka kwamba bana, chupa yangu ya maji watu wanaweka $1, mimi nikiweka $10 mtanunua, na mpaka hapo bado hajavunja sheria. Nikashtuka nikasema wow. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, leo kidogo mada inaomba kidogo kwa wale ambao sio wapenzi sana, ni wale ambao ni wapenzi mambo ya udaku udaku, kidogo mniwie radhi, maanake leo kidogo nipo kielimu katika hali ya kutaka kuhakikisha kwamba kidogo tunaeleweshana kwa nini life saizi imekuwa expensive. Watu wa California wanapokuja hapa, kule kwao kuna vitu ambavyo vinawasumbua ambavyo vinawafanya wajisikie kuja hapa. Lakini pia kuna mama mmoja ambaye nilikuwa nikiongea naye akaniambia kwamba ni mama wa kizungu, mama wa makamo sana ambaye ana mapenzi sana na nchi na state ya Idaho. Akawa ananiambia kwamba hii staili ya watu kutoka California kuja hapa haijaanza leo. Katika rekodi ilipokuwa 1992, hili tukio tena lilitokeaga sana la watu kuhama sana, wakawa wamehama sana kwenye masteti ambayo ni ya karibu na mengine hata mbali, ambako wanahisi kwamba kuna kaunafuu, na mojawapo pia ni Idaho, especially here in Boise. So vitu ambavyo ni vinavyokuwa vikiwasumbua sana, moja ni high taxes. Tax ya California imekuwa juu sana. Inapokuwa juu sana, maana yake kwamba bana hata makazini wanakatwa tax sana. Akienda kununua vitu na sehemu zote ambazo unajua maisha yote ambayo tunaishi hapa ni lazima ukatwe tax, ambayo katika Kiswahili chake inaitwa ushuru. Hata katika Biblia ipo pia ile ushuru, mtoa ushuru. So ushuru umezidi kupanda sana, na hii inapelekea kwamba watu wahisi kwamba Wanaingiza pesa ndogo tofauti na zile ambazo serikali inachukua. Hiyo ni jambo moja. Lakini jambo la pili ambalo limekuwa likipelekea watu wengi sana kuhama ni cost of living. Cost of living ni nini? Ni kwamba tofauti na tax, high taxes, cost of living ni kwamba maisha, vitu ambavyo wanaenda kuvinunua navyo pia viko bei, unaelewa? Akienda kununua labda mfano labda tuseme hapa labda nanasi moja inanunua $2, lakini California nanasi moja inanunua labda $8. So $8 ukichanga na tax ambayo pia ipo high, unaweza ukajikuta kwamba nanasi moja unainunua kwa $13 ukilinganisha na hapa Boise ambako nanasi moja unaweza ukanunua $3 kuchanga na tax. Kwa kupitia hivyo kuna utofauti wa $10 katikati pale, na hiyo sio tu kwamba inaishia kwa vitu ambavyo umeenda kuvinunua sokoni. Tunaposema kwamba cost of living, maanake ni kila kitu ambacho kinakuzunguka kipo high, gari, insurance, sijui gas, sijui ya nyumba na kadha wa kadha na kadha wa kadha. So hiyo hali pia imekuwa ikipelekea kwamba bana watu wajisikie kwamba hawezi akasurvive tena, unaelewa. Lakini la mwisho ambalo ni la tatu ni affordable housing. So affordable housing ni katika maana gani? Kwamba nyumba zipo bei ghali mno, so unajikuta kwamba pesa unayoipata kazini haitoshelezi kukizi mahitaji ya nyumba. Unajua nyumba ni pamoja na kuilipia kwanza nyumba yenyewe, alafu kuna vitu umeme, kuna gas, kuna trash, kuna maji, maji mazuri, maji machafu. So hayo yote yamekuwa akipelekea kwamba watu wajisikie kwamba no, to find somewhere ambayo kuna unafuu kidogo wa maisha. Na wanaposema kwamba to find kwenye kuna kaunafuu kidogo kwa maisha, ndiko pale wanapofikiria kuangalia Idaho. Unaelewa? Wanapofikiria Idaho wanakutana na vitu ambavyo kidogo viko bado low. Alafu kubwa kubwa zaidi ya California, kitu kingine ambacho pia kinawapelekea ni kwamba wanapofikiria Idaho, bado Idaho kuna kitu ambacho kinaitwa low crime rate. Low crime rate. So bado uhalifu hapa upo chini sana ukifananisha na kule ambako California, kule ambako wametoka. Lakini pamoja na hivyo kuna swala lingine ambalo ni la inaitwa peak hour factor. Yes, inaitwa peak hour factor. So hii hapa ni katika maana kwamba bana, okay, traffic bado ipo low sana ukifananisha na kule California. California ni muda wote traffic ipo, lakini hapa kuna masaa ambayo ndo unaweza ukajikuta kwamba bana, okay, kuna traffic, lakini pia kuna masaa mengine ambayo unaweza ukajikuta kwamba bana, no traffic at all. Na saizi utakubaliana na mimi kwamba mkazi wa Boise, saa ambazo zinakuwa ziko za traffic most of the time ni 5 pm to na inaanza 4 pm to like 7 or like to 6 pm, unajikuta kidogo kunapita kunakuwa na unafuu, na ile yote inatokana kwamba bana wafanyakazi wengi labda ndo wanatoka makazini wanarudi, na sometime unaweza kujikuta labda pia na asubuhi between like 7 to 9 zile traffic, 9 am unajikuta kuna traffic pale, lakini katikati hapa labda tena labda saa 7 kidogo sana, lakini sio sana, kwa sababu watu wanakuwa wanaenda kwenye lunch time, vitu kama hivyo. Lakini kule kwa wenzetu ni muda wote traffic ipo, so wanapofikiria hivyo wanahisi kwamba no, ngoja tuende kule bado ambako kuna kaunafuu, kwa sababu imagine kwamba bana, ili uende kazini ni lazima uamke asubuhi sana takriban, yani uamke kama kitu cha saa, kama kazi yako inaanza saa 3 za asubuhi, ni lazima uamke saa 1 au saa 12, na unakuwa una uhakika kweli kwamba utafika, kwa sababu Nafananisha pia na Seattle. Unajua mara nyingi ninapokuwa nikienda Seattle, ili na mimi pia niende kazini ni lazima niamke niondoke kama masaa 2 kabla kwa ajili ya kufika kazini, kutokana na kwamba unajikuta japo hata mnapokuwa ndani, mnapokuwa freeway ambako unaweza ukatembeze gari, unatembeza kwa spidi ya 80, lakini mtajikuta mnatembeza kwa spidi ya 20, 25, 30. Unaelewa? Ile yote inakuwa inapelekea kwamba bana watu mnachelewa, na wakati mwingine mnasimama kabisa kwenye freeway, mnasimama mnasimama hata dakika 5, dakika 10. So hayo yote yamekuwa ni chanzo kinachopelekea watu wengi wajisikie kwamba nani. Lakini la mwisho kabisa ni kuhusiana na inaitwa environment. Environment ni unajua hapa bado tuna amani sana. Unajua tunapokuwa na amani kwamba kila sehemu unakoweza kwenda utakutana na watu wanacheka, unaweza ukaacha pata mlango wako wazi na ukaukuta uko salama. Unaona, yani hakuja kuwa ule yale mauhalifu uhalifu sana ya nani, unaweza ukasahau hata japo hata kufunga gari yako na ukaikuta japo labda ipo salama, hakuna mtu ambaye ameifungua, vitu kama hivyo nini. Nakumbuka mdogo wangu kuna siku moja aliwahi kwenda, ilikuwa California huko huko, alienda akaachia gari yake amelock, lakini aliporudia akakuta gari yake wamesha unlock, wamemuibaiba vitu ndani ya gari, na wakati ndo ameacha gari kabisa ameilock, unaelewa? So hiyo pia inaendelea kufanya watu kwamba environment kwamba bana ipo bado ipo safi, wanajisikia kwamba no less to find somewhere ambao kidogo kuna unafuu, na wanapofikiria swala ambako kuna unafuu ndo wanajisikia kwamba bana waje hapa. Lakini sasa wanapokuja hapa, kumbuka kuna wale ambao walikuwa wanaishi kwenye ile manyumba ambayo ndo affordable housing, katika maana kwamba bana wanaishi kwenye majumba ambayo yana gharama ya bei ghali mno. So labda nyumba ya vyumba vitano, ye kula anaweza ngoja nitumie Kiswahili cha Kongo hapa kwa sababu nielewe, anaweza kaiuzishe kwa labda milioni 1, lakini hapa nyumba ya vyumba vitano bado ipo kwenye thamani ya 350,000, 400,000 ya dala, kwa hiyo au 500,000 tuseme. Kwa hiyo kwake yeye anapokuja hapa anakuta hiyo bei, labda anakuta kuna watu wawili watatu ambao ndo wanagombania hiyo bei, yeye anajisikia okay, mimi nitakupatia 600,000. Mwenye nyumba lazima akubali hiyo bei. So wa pili anaposikia aliuzisha ngapi? 600,000. Naye pia anapita anapandisha. Kama hiyo ilinunuliwa 600,000, inawezekana tena yangu pia inaweza kununuliwa 600,000. Kwa kupitia hivyo bei zinazidi kupanda pia na hapa. Lakini kwa sisi ambao bado ndo tulikuwa tuna ile kawaida wa kwamba bana vyumba vitatu tunalipa dola 700, 800, 1,000, inatujia ngumu sana ku afford kwamba bana moja kwa moja inatoka automatically kwenye ilikuwa kwenye hiyo bei inapanda inafika 1500, unashtuka. Unaona, lakini yule ambaye ametoka kwenye ile gharama ya namna hiyo anaona kama ni kawaida na anaona kama vile kidogo amepumua. So hayo pia ndo chanzo kikubwa ambacho kinatufanya sisi tuhisi kwamba maisha yamekuwa magumu mno, unaelewa? Na kuna jambo lingine ambalo nimekuwa nikisikia kwamba hili hapa ndo nitamaliza kwa sababu ya kipindi pia kisichukue madakika mengi. Hii hapa nimekuwa nikisikia kwamba bana okay, kutokana na hivyo serikali na mpango wa kwenda kuongeza pia, kwa sababu the salary minimum wage mpaka leo hii Idaho tupo kwenye dola 7.25. So dola 7.25 ukija kuiangalia na